Naanza inshallah Surat Saffat inshallah. Alhamdulillah, ahmaduhu alhamdu kullu wa ashkuruhu ashukru kullu. Allahumma lakal hamd khayra mimma naqul wa fawqa ma naqul wa mithla ma naqul, lakal hamdu bikulli ni'matin an'amta biha alayna fi qadimin aw hadith. Azza jahuk wa jalla thana'uk wa taqaddasat asma'uk wa la ilaha illa ant. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan adkhiruha liyawm al-'ard 'ala Allah, shahadatan mubri'atan min ash-shukuk wash-shirk, shahadatu man anara bit-tauhid qalbuhu wa arda bi shahadati rabbih wa sharaha biha lubbuhu. Wa salli wa sallim ala ar-rahmati al-muhdah wan-ni'mati al-musdah, sallallahu wasallam ala kashif al-ghumma wa hadi al-umma wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yawm ad-din. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, leo ya pili tumeanza Surat As-Saffat jana na leo tunaendelea nayo inshallah katika aya za mwanzo, aya tano za mwanzo inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na la ilaha illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah. Jaa Rasulullah bila ilaha illa Allah. Matokeo yake wamemfanyia maskhara, wamefanya stihzai, wakaona ajabu sana, wakamwita mchawi, wakasema nini? Waqalu, wakasema nini? Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Miungu yote tunayoabudu sisi wamemfanya Mungu mmoja tu. Hili jambo la kustaajabisha. Ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, ni kitu cha ajabu. Na yule yule katika sura Sad inayofuatia, ilahan wahid, anasikia dua zetu sote sote kwa pamoja, wanajua namna gani tunavyoabudu wote, atajua yeye mmoja tu, anasikia haja zetu zote zetu sisi. Ma sami'na bihadha fil millati al-akhirah, hatujasikia katika mila zote nyingine kwamba Mungu mmoja. Haya maneno yao walikuwa wakisema, inna hadha la shay'un ujab. Wa yaqulu rabb, aya ino kabla yake katika aya 4 na 5 katika sura inayofuatia sura Sad, waajibu an jaahum mundhirun minhum, wamestaajabu walipokuja mtu kuwaonya. Waqala alkafiruna hadha sahirun kadhab, huyu mchawi na mwongo. Almulku wasi', ufalme wote mkubwa huu anaendesha Mungu mmoja tu. Kaifa yas'u alfard alwahid, inaweza kumtosha kweli Mungu mmoja? Inna hadha la shay'un ujab, kitu cha ajabu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabidi aelezee, ndio Mwenyezi Mungu anajibu kwa masuala yao tena kwa kiapo, kutanguliza aya tatu za mwanzo, inna ilahakum la wahid, kitaka msitake, huyu ndo Mungu wenu mmoja tu. Inna ilahakum la wahid. Naam. Alafu akasema naye ndio pia rabbu samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul masharik, naye ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyokuwa baina hii na hii. Na kule katika sura Taha, rabbul mashriq wal maghribi ma bainahuma rabb nasema nini? Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan man yakhsha tanzila mimman khalaqa al-ardha was samawati ar-rahmanu ala al-arshi istawa, lahu ni vyake ma fi samawati wa ma fi al-ardh, mbinguni na ardhi, wa ma bainahuma, baina samawati wal ardhi, wa ma tahta thara, na hata chini ya ardhi imeongezeka kwa ni vyake, lahu Yeye ndiyo mwenye kuviumba. Na hapa ukitazama aya 4 na ya 5 imekuja baina uluhiyya na rububia, sifa mbili za sifa Mwenyezi Mungu za utukufu wake wa uungu wake na sifa za ulezi, kwamba hivi vitu ameviumba na anavitazama mwenyewe na kuviendesha. Na tukasema habari hii, inna ilahakum la wahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq, imetanguliziwa na kiapo, na kiapo chake hapa. Na tunajua sasa uslubu alqasam, mfumo wa kutumia viapo ni katika zimekithiri katika sura za Maka, sura za Makia, kwa sababu mwanzo katika nini, kuthibitisha ule ukweli wa mambo ilikuwa inahitajia kitu cha kutilia nguvu. Uslubu ya nini ya qasam ni njia ya taukid ya kutilia nguvu wa wahi. Kwa hivyo kwa kuwa ni uslubu alqasam ndani yake, na kama ilivyokuwa imekithiri katika sura za Maka, kwa hivyo hii ni sura ya Makia, na almaqsud biha litakid kama tulivyosema, na pia kama ilivyo Yasin na hii Safati wewe zile katika mambo ya nini kubainisha usul alaqida, asli aqida, at-tauhid wa ithbat ar-risala. Yasin wal Quran hakim innaka lamina al-mursalin, kiapo wal Quran al-karim al-Quran hakim innaka min al-mursalin. Kwa hiyo hakika yeye miongoni mwa mitume. Kiapo chake nini? Wal Quran al-hakim. Yasin, tunasema Yasin ni Muhammad, lakini kama tulivyoeleza kwamba kiapo kimekuja wal Quran Karim ya kwamba wewe innaka la minal mursalin, tena ala sirat mustaqim. Kwa hivyo na hapa viapo vimekuja vitatu, wasafati safa, fazajirati zajra, fataliyati dhikra. Kiapo ni kimoja kwa wao wa fa ni mutabaa ya maelezo ya mwanzo. Na katika usul aqida hapa ni kuelezea ithbati ya risala na mtume na ithbati ya wahi, kwamba wahi kutoka kwa Allah, na alba'th, jazaa yaum alqiyama, wanakwenda peponi na motoni. Haya yote yameelezwa katika sura hii ya Safat pia, na tukaelezea jana aya tatu za mwanzo, Safat safa Safat safa, tumeeleza aqwal wa aqwal wa aqwal, na leo tunapitia tena mbio mbio waliosema kwamba safati safa, kupanga vitu mbalimbali katika mstari mmoja ni safa, na jamu ya jamu al-ashya fi safin wahid, jamu ya jamu al-ashya ni kwa safati chungu zima, mistari chungu zima iliyopangana kwa safu. Wakasema safati safa al-malaika istafu istifaa al-abid amama ar-rabb, ni mpangilio wa kujipanga katika safu ya watumwa mbele ya Mola wao, muntadhirina awamirahu, ukisubiri amri zake kutoa. Alafu almalaika wengine wakasema safati kama ilivyo safati wayakbidna, kunyosha mbawa zao. Safat malaika wamepanua mbawa zao wamezinyosha, tasufu biajnihatiha, wanapanga kwa mbawa zao, kila mmoja anazifunua, pia katika kusubiri maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema kiapo cha utukufu wa Mwenyezi Mungu katika kumuumba ndege akaweza kubakia juu ya hewa bila kuanguka, ma yumsikuhunna illa rahman, kama ilivyokuja katika walam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna, wakipanua wakinyosha mbawa zao na kuzikunja na kunjua, kukunjua mbawa, safati safa, wakenda mstari mmoja. Pia aqwal wa aqwal, wengine wakasema watu wengi walijipanga kama katika sala aljumua, at-ta'iin alladhina istafu fi ibada fi sala, wanaojipanga. Ni pia muhimu sana, kama wengine wanasema jumua, waliojipanga watu katika kupigana vita, wamejipanga mstari, wamejipanga kwa ajili ya nini? Qital. Wengine wakasema Safu zilizojipanga, ajram, sayari na vyombo vilivyokuwa katika anga kubwa, fi samawati, zote malaika wanaziendesha. Mwenyezi Mungu ameziumba zote na zinaendeshwa na malaika. Aqwal wa aqwal wa aqwal. Kadhalika azajirati zajra. Na zajr taban maana yake nini? Kufukuza kitu. Zajr tatru shay. Zajr tair, kama kupiga kelele akakimbia ndege, au kwa jiwe kufukuza. Zajr kufukuza, kuondosha munkar, maovu, machafu, ma mtu kumnasihi ili nini? Kukataza, man'a wa inha anhu anil munkarat. Pia zajr, maana zajr kupiga kelele kwa jambo ili kukiondoa. Wakasema hapa zajirati zajra, fa ni maendeleo ya safati safa, na aghlab dhann ni kwamba yenye uzito zaidi ni malaika waliojipanga, na huku fazajirati zajra, na wenye kukataza mabaya. Rai hapa, raia wengine wasema wenye nini? Wenye kuchukua na kueneza mawingu kwa ajili ya nini? Kwa amri wanaopewa zipeleke kila sehemu wanaotaka Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuonyeshea mvua. Zajirati zajra, kutawanya mawingu. Na hapa chini ameeleza kwamba yeye peke yake ni anasema, na aya tatu hizo ya pili, na kwa wanaozuia wanaopindukia mipaka kwa mzuio mkali, nidhamu ibakie na ulimwengu uhifadhiwe. Naam, fazajirat zajra, wakasema ni wale wenye kutii Mwenyezi Mungu min alulama waltaiina walubad, wakiwa yasjuruna nnasa, wakiwakataza watu kufanya maovu na maasi na kuwabainishia njia ya hidaya. Pia imekuja tafsiri hiyo na kuwazuia wasende katika njia mbaya. Au walisema alghuzati, ikiwa wapiganao vita wao kazi yao yazjuruna aladu, kuwafukuza maadui, au khuyul, waliojipanga mafarasi waliopandwa na wapiganaji hao, pia katika jihadi zajirati zajra, kupigana na kupambana dhidi ya nini? Ya maadui. Na au ama hiyo malaika yazjuruna suhub, wanatawanya na kueneza mawingu fayusayiruha haithu amara Allah, na huyapeleka kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kutawanya, wakapata hawa mvua na hawa wakapata ukame. Haya katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Naam, bali wakasema malaika alladhina yasjuruna alkawakib, wanaoeneza, wakapewa amri za kuendesha sayari zenye kwenda kwa hivyo zinakwenda katika njia zake zikiendeshwa na malaika. Alzajirati zajra, kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu na kama alivyokadiria Mwenyezi Mungu. Aqwal wa aqwal wa aqwal. Wakasema tariyati dhikra, kuna alosema ni Jibril peke yake, haithu tala alqur'ana ala rasul sallallahu alaihi wasallam, amesomea Qur'an na ikatumika uslubu ya peke yake kwa ni tariyati kwa wingi, kwa uslubu na ni moja liadhamati, utukufu wake. Wakasema bal hum tariyati dhikra almalaika almukarramuna, mikononi mwao kuna suhufu mukarrama, kama katika Abasa tunaposoma au katika lam yakun yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima, ni malaika na pia kala nini nasema katika surat Abasa tunasoma nini? Kiramin barara na mwanzo kabla yake nasema nini? Kalla innaha tadhkira faman shaa dhakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara, iko katika mikono biaidi safara kiramin barara. Hawa ni malaika wenyewe. Hawa malaika hawa Wa kazi yao wanasoma tu ayati za Mwenyezi Mungu, ataliyati dhikra, malaika almukarramuna biaidihim suhufun, iko kurasa wanazisoma, yatluna ayati llah. Bali wakasema pia tafsiri nyinginezo, bal hum ubad, wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, wacha Mungu, maulama, yatluna ayati llahi ana al-laili wa atrafa an-nahar, wakisoma aya za Mwenyezi Mungu usiku kwa mchana, yufasirunaha wa yuallimuna an-nas, wakifasiri na kualimisha watu ya kheri. Bali wakasema ataliyat dhikra hii ayat nafsi, hizi ayat zenyewe ni taliyat dhikra. Naam, tutla ala nnas, ili wakumbushe al-akhira, wakumbushe billahi tabaraka wa taala, wapate kuogopa. Aqwal wa aqwal wa aqwal, mengi yametajwa, na kama wanasema Mtume saa salam ya kwamba kila akijitahidi mtu katika kutafuta maana, man asaba falahu ajrain, mwenye kusibu akasema ilivyo sahihi anapata ujira mbili, wa man akhtaa, na anayekosa falahu ajr. Wallahu a'lam bimuradihi. Taban Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua muradi yake. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, yote anajua Mwenyezi Mungu peke yake. Wa jawabu lilqasam, ajawabu lilqasam ni hiyo, inna ilahakum lawahid. Inna na la, hakika, ilahukum la wahid, na ila wahid hii lam fatha la litakid, kutilia nguvu kwamba hichi kiapo, lau ingelikuwa hakuna kiapo basi inna ilahakum la wahid ingelitosha kwa nguvu zake za kutilia kuonesha kwamba hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja. Haiwezi kuwa inna ilahakum wahid basi peke yake, la wahid ni bila shaka, na ndio yeye ndo peke yake, la wahid. Kwa hivyo ithbat uluhiyatillah, ya kuwa yeye ni peke yake Mola, upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la wahid, mmoja inakataza kuwa sio wengi, kama ilivyokuwa ahad, mmoja inakataza kwamba kugawika kwake. Alwahidu la ilaha ghairu wal ahadu la yatajazza, hagawiki. Kwa hivyo hapa kauli ya Makureshi wakasema, vipi itakuwa Mungu mmoja? Yani wameshazoea kuabudu miungu chungu zima, masanamu yao, vipi anaweza kutusikia sote? Itakuwaje ya Mungu mmoja? Ana uwezo gani wa kuendesha vitu vyote? Na taban laysa kamithlihi shay liannahu almutafarrid, ni peke yake, bilwahdania la yanqasim, hagawiki, bali ni mmoja peke yake. Wadalil ala dhalika taban, aya inafuatia kwamba yeye ndio rabbu samawati wal ardh, yeye ndio Mola na mlezi wa mbingu na ardhi, wa bainahuma, na vilivyokuwemo baina yake, bali yeye wa rabbul mashariq, na Mola wa nini? Wa mashariki zote, rabbu samawati wal ardh. Inna ilahakum la wahid, naam, ilahu wahid, ni yeye peke yake, ana mshirika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa peke yake, ina maana kwamba yeyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu anakuwa mkali juu yake, anamtia motoni moja kwa moja, kwa sababu inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe kabisa, kwa dalili kwamba kila mara anasema yuko mmoja peke yake, yeye ndo aliumba hichi, ndio aliumba hichi, yeye anaendesha hivi vitu vyote hivi anavyoendesha Mwenyezi Mungu, hahitaji msaada wote. Aumbe yeye, aabudiwe mwingine, shirikina; atoe riziki yeye, aabudiwe mwingine, haiwezi kuwa. Kwa hivyo yeye mwenye kunadhim vitu vyote hivi, Katika mbingu zote anaoviendesha sayari zote na nyota zote na kila kilichokuwa katika mbingu, huwa peke yake almunadhim. Walmakhluqat kullaha, viumbe vyote unavyoona vyote muntadhima, vinakwenda kwa mpango wa hali ya juu kabisa, si binadamu, si wanyama, si ndege, si samaki, si visiokuwa na uhai. Jua maana unajua siku moja lisije lisiende likasimama, mwezi usichomoze kabisa, mwezi mzima tumekaa bila mwezi hapa, haiwezi kuwa. Mvua isinyeshe katika ardhi, ikiwa wamepata nyewe ukame, sehemu nyingine nyingi wamenyeshewa mvua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliviendesha vitu hivi kwa mpangilio ule ule, kwa nidhamu ile ile, miaka nenda miaka rudi, si miaka elfu, si 10,000. Na kutokana na hivi, kwa nidhamu aliyoipanga bila kubadilika, binadamu anaweza kufanya hesabu ya mambo chungu zima, lini mwezi utapatwa, lini jua litapatwa, lini nyota fulani itapita, baada ya miaka 70 na ngapi, baada ya miaka mingapi. Yote haya binadamu anajua hesabu yake, au sio? Siku gani itaanza hali ya hewa aina hii, masika itaanza lini, kaskazi itaanza lini, summer lini itaanza, winter lini itaanza. Naam, haya yote ni katika jumla ya kuonesha kwamba yeye ndiyo makhluqat kulla muntadhima, dalil ala wahdaniyatihi, kwa sababu ingelikuwa wawili, law kana fihima alihatan illa Allah la fasadata, ingekuwa kuna miungu miwili tu, wacha mingi, basi wangeweza kugombana. Hakuna mmoja anayekubali kuwa yeye dhaifu. Kila mmoja anasema mimi nataka jua, mimi nataka mvua, mimi nataka usiku, mimi nataka mchana, mimi nataka salama, mimi nataka vita, mimi nataka joto, mimi nataka baridi, au sivyo? Wataanza kugombana, utafisidika mbingu na ardhi hizi. Law kana fihima alihatan illa Allah la fasadata. Naam, kila mmoja anataka mambo yaende kama nini. Ndio nini anasema mafahali wawili wakae zizi moja, au sio? Walillahi almathalu al'a, na mfano wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Na dalili ala wahdaniyati Allah, kwa sababu yeye ndo sahibu almakhluqat yote, yeye ndo mwenyewe, yeye ndo mwenye kumiliki vyote hivi, yeye ndo khaliquha wa malikuha, mfalme wake na muumbaji wake, wa mudabbiruha. Lao angeliwacha basi binadamu fulani, hebu endesha hizi nyota, thubutu, watukosea hesabu hapo hapo, mambo tagongana, ulimwengu uishi hapo hapo. Kwa hivyo kule kwenda kila kitu kwa nidhamu ndio moja katika sababu ikawa ni ulimwengu unakwenda kwa salama mpaka sasa. Leo hayo magesi yanayochemka huko chini ya ardhi, ndani ya tumbo la ardhi, chini baharini mfano, au sehemu za majabali, inapotoka siku ikafurika ile molten lava katika mavolcano au volcano iko chini ya bahari, ilo gesi linachemka, basi liko tayari kupasua ardhi ije zake. Na mara ngapi kupasuka ikatoka chini ya bahari ikaja zake mpaka juu ya maji, ikaenda mita 200 300 juu huko, ile jongo jekundu lenye kuwaka moto ile lava. Halafu kisha fika upeo wa mwisho huko, halafu ikawa inashuka chini, inakuja kwenye bahari, inakaa juu ya ardhi ya bahari chini, alafu kisha inafanya jabali jipya, alafu mwisho unaona mpaka inainuka ardhi, kisiwa kimezaliwa katika bahari ya Pacific Ocean. Tokezea hizi zinatokezea. Kwa hivyo unaona katika picha namna gani ile lava inapopanda juu, alafu utaambiwa an island, a new island is formed, is born, imezaliwa kisiwa, inakuja mpaka inafika juu ile lava. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia, maana ilikuwa mlipuko mkubwa unatokezea, magesi yanatoka katika ardhi yote kutoka kaskazini mpaka kusini, chini ya bahari. Wacha bado kajalia hata katika milima na majabali kuna tundu kubwa wazi, ile gesi ikipanda juu, alafu inakuja linamiminika, linakuja linamwagika kwa juu. Unaambiwa volcanic eruption, imelipuka volcano katika majabali, ikateremka hama ile ni lava yenyewe moto moto, inaunguza unguza kila kitu. Wanyama Mwenyezi Mungu amejalia wenye kusikia zaidi haraka kuliko binadamu. Ameomba hivi, utashtuka wanakimbia. Watu wakiona wanyama wanakimbizana, basi nao wanakimbizana mbio. Dalili ya wanyama, kwa sababu kitaka kulipuka haiambii sasa hivi tayari inaanza kulipuka. Na bahari, subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu amejalia kwamba leo bahari Isitoe mlipuko mkubwa. Tunasoma aya wal bahri almasjur, ana hapa Mwenyezi Mungu na bahari zenye kuwaka moto, utaona kuwaka moto na bado hii rehma kwa Mwenyezi Mungu kwamba amejalia kuna mpasuko toka kaskazini huko juu chini ya bahari mpaka chini kusini, mpasuko unaoendelea moja kwa moja. Kwa ajili ya nini? Linapokuwa joto kubwa linazidi na gesi inapanuka katika bahari chini ya ardhi, ndani ya ardhi, basi upata kupenya penya ile gesi ikatoka toka, ikawa nini, zile hamaki za gesi zikapungua kidogo, aliweza kupata kupumua, ikawa ndio dunia ikabakia vile vile. Lao ingelikuwa imezibwa, ndio kwa maana tunaposoma katika walaili wasamai watariq, anasema wal ardhi dhati as-sada. As-sada ni shaq yenye mpasuko. Watu wakasema zamani shuquq inayopatikana inapokuwa mvua na ukame na mvua inapokuwa hinyi kwa muda mrefu, ardhi hupasuka pasuka. Hiyo maana na maana waliogundua baadaye kwamba wal ardhi dhati sada kama walivyoelezea, na ardhi ya mpasuko. Sad ni neno moja, mpasuko mmoja, na mpasuko ambao unaonekana chini ya bahari kwa picha zilizochukuliwa na satellite, wakaona kwamba mpasuko huu ni rehma kwa Mwenyezi Mungu, kwamba lau kupumua yale gesi yanapotaka kupanda yakataka kulipua, basi ile kila kipungua inakuwa, alafu inapungua ghadhabu zake, inakuwa tena hapa hamna mpasuko mkubwa unatokezea. Sasa hiyo wa idha albiharu sujirat, siku hiyo idha shamsu kuwirat, tupokunjwa kunjwa jua, wa idha nujumu nkadarat, wa idha aljibalu suyirat, majabali yatang'olewa ng'olewa, vunjika vunjike, wa idha albiharu sujirat, na siku itopo bahari itopowaka moto, walbahri masjur katika Qamar na katika sura Kuwirat, wa idha albiharu, siku ya Kiyama, na bahari itopo nini, zitapofanya ule mlipuko mkubwa, idha albiharu sujirat wa idha almaudat suilat, alafu mwisho alimat nafsun ma ahdarat, siku hiyo atajua binadamu kile alichokihudhurisha mbele ya Mwenyezi Mungu, amali zake zote, atapopewa kitabu chake. Siku hiyo atapotokezea kiyama, hapo tena atajua binadamu alichohudhurisha. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuendesha kila kitu. Na tukija katika aya hii, rabbu samawati wal ardhi wama bainahuma, Mola wa mbingu na ardhi na yaliyomo kati yao, baina hii na hii, wa rabbul mashariq, na Mola wa mashariki mbalimbali. Swala ni kwamba hapa mbona imetaja mashariki, mbona haijataja magharibi? Ikiwa imetajwa sehemu kadha wa kadha mashariki wa magharib kwa mfumo mbalimbali, kwa hivyo inatosha kutaja moja badala ya zote mbili. Na balagha ya lugha siku zote inakaribisha sana al-ijaz, kufanya mujaz kwa jambo. Kwa hivyo ukitaja moja inatosha kwamba ni badala mbili, badala zote mbili. Dhikru ahaduma mustaghni an dhikri al-akhir, kutaja moja kunatosha kwa kutaja ile ya pili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametajia katika Qur'ani aya chungu zima, ikiwa mashariki moja na maghrib moja ni jinsi ya mashariki, pahala penye makani shuruq, wa maghrib makani alghurub, pahala pa kutokeza jua au kutokeza, na maghrib pahala pa kupotea kuondoka, au sio? Uchwe jua na nini, au sio? Kwa hivyo hapa tumesoma katika Qur'ani imetaja ikiwa moja peke yake, imetajwa mbili, mashriqain, rabbul mashriqain wa rabbul maghribain. Wakasema mashariki mbili, moja siku za sama na pili winter, siku za joto, siku za baridi, kwa sehemu mbalimbali inapotoka inapochomoza jua na sehemu mbali inapozama jua. Lakini ukitazama we katika na mashriq moja imetajwa maghrib mbili, mashriqain maghribain, na imetajwa mashariki wal magharib, mashariki nyingi na magharibi nyingi. Na aya zilizotajwa katika Qurani, rabbul mashriq, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq, hii katika aya yetu hii, sio? Lakini ukisema fala uqsimu bi rabbil mashariq wal magharib inna laqadiruna ila akhir, katika sura Maarij aya 40. Ukitazama lillahi almashriq wal maghrib, moja hapa, fa inama tuwallu fathamma wajhu Allah.
Yeye ndio Allah wa mashariki na magharibi. Kama ukenda kushoto ukenda kulia, mwanzo wa dunia mwisho wa dunia, eh? Rabbul mashriq wal maghrib, eh? Kwa hivyo popote fa ainama tuwallu wujuhakum, popote mnapoelekeza, fa ainama tuwallu, popote mnapokwenda, fathamma fahunaka wajhu Allah, utakuta utukufu wa Mwenyezi Mungu katika Al-Baqara aya 115. Ukaenda katika nyingine, qul lillahi al-mashriq wal maghrib, lillah, vyote vya Allah, mashariki na magharibi, yani kote. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yashau ila siratin mustaqim, anamuongoza mwenyewe anayemtaka. Al-Baqara aya 142. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, sio uwema ni kupeleka nyuso zenu upande wa mashariki wa magharibi, la, walakin albirra, akaelezea birra maana yake nini, uzima. Na qala Ibrahim fa inna Allah yati bishamsi min almashriq, katika Al-Baqara anamwambia Namrud, fati biha min almaghrib, Mwenyezi Mungu anatoa upande wa mashariki, wewe leo itoe leo basi kutoka magharibi, kama wewe unasema Mungu. Fabuhita alladhi kafar, akastaajabu, akadawa, akashangaa kwa swala lile, ajue ajibu nini Namrud. Wa awrathana al-ard wa awrathana al-qauma, tukarithisha qaumu alladhina kanu yustad'afuna, qaumu ambao walikuwa wakidhoofishwa wakionewa, mashariki al-ardhi wa magharibaha, mashariki ardhi na magharibi ya ardhi wakionewa. Rabbu samawati wal ardhi wa bainahuma rabbul mashariq, ayatu. Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna masharika al-ardhi wa magharibaha allati barakna fiha, katika al-A'raf. Faakhadhathum as-sayhatu mushriqin. Mushriqin bimaana nini? Wa huku wanatokezewa na jua upande wa mashriq, sio yani ndio asubuhi na mapema, manake mushriqin yani asubuhi na mapema. Na dalili aya chungu zima zimetumika, yuqadu min shajarati mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyya. Kwa hivyo imetajwa mifumo chungu zima na kutajwa hapa rabbu samawati wal ardi wa bainahuma wa rabbul masharik, na mola wa mashariki chungu zima, ina maana kwamba na magharibi pia chungu zima. Alfikra saida, fikra iliyokaa miaka elfu kwa maelfu nyuma ni kwamba rabbul mashriq wal maghrib ya jua tu moja linachomoza mashariki na kuzama upande wa magharibi. Lakini mafhumu haya haitoshi. Kwa nini wewe mashariki chungu zima na magharibi chungu zima? Almashriq bimaana makani shuruq, au sio? Pale anapochomoza chochote kile katika ulimwengu huu, katika universe hii kuna kawakib chungu zima, planet chungu zima. Leo ukitazama planet yetu katika mzunguko wa ardhi yetu tunapata mashariki na magharibi. Jua ni baba katika sayari yetu ya hii solar system yetu. Kuna Mars, kuna Jupiter, kuna Uranus, zote hizi kaukabi hizi planets hizi, kila moja yenye mwezi kama sisi na mwezi. Ardhi yetu binisbati ya mwezi kuna mashariki na magharibi. Ardhi yetu kwa jua, jua ndio baba wa familia hii ya solar system yetu hii. Baba ni jua, mzunguko wa ardhi unasababisha jua nini? Kupatikana nini? Mashariki na magharibi. Na kila planet nyingine kuzunguka kwake, sisi tunapotizama planets mbalimbali hizi tunaona mashariki yake na magharibi. Leo ukienda kwenye mwezi ukatizama ardhi yetu na mzunguko wa ardhi na mzunguko wa mwezi, pia tunaona mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi. Na kama mtu aweza kwenda kwenye jua akaitizama ni hii ardhi yetu, ataona mashariki na magharibi. Ukitoka nje ya solar system yetu ukienda solar system nyingine iliyokuwa karibu, kila kaukab, kila planet pia na mashariki yake na magharibi yake. Kwa hivyo ukitizama familia kubwa hii ya jua letu na jua na majua mengineyo ambazo hizi nyota yote tunaona hizi karibu ni Milky Way galaxy yetu hii, hii yote hizi لو kharaja kharij almajmua shamsia, nje ya planeti yetu tukatazama, la raaina ajram, utaona makawakib sayari chungu zima, bali wanasema katika Milky Way yetu hii zaidi kuliko 17 trillion Za planets zilizokuwemo, na zote kila moja na mashariki yake na magharibi yake. 17 trillion, sio million au billion, trillion. Zero ngapi? Zero ngapi? Sita na sita na sita, 18, yani mara 17 planets surrounding their stars, zikizunguka nini? Jua zao, kila mmoja na jua lake. Aniambie, kullaha taduru haula nujumiha, kila moja inazunguka around nini, na ikizunguka na kupatikana mashariki na magharibi. Kwa hivyo ukitizama kadri ya wingi wa mashariki na wingi wa magharibi katika maumbile yote ya Mwenyezi Mungu katika universe, katika ulimwengu huu, ni dalili ya kuonesha kwamba yeye ndio Mola na mashariki chungu zima huwa Rabb, na anaziendesha na kuzitazama kila kitu katika vitu vyote hivi. Rabbu samawati wal ardi wa bainahuma wa rabbul masharik. Subhanallah, la ilaha illa anta subhanak, la ilaha illa anta subhanak, la ilaha illa anta subhanak. Kwa hivyo hapa tukitizama aya hii ya tano imeshatupa kiapo cha juu kuthibitisha kwamba Mungu wenu ni moja na yeye ndio mlezi wa vitu vyote, rabbu samawati wal ardi wa bainahuma wa rabbul masharik. Sasa basi anaeleza inna zayyana samaa dunya bizinati lkawakib. Inshallah ni aya yetu itakuelezewa kesho inshallah. Tunasimama hapa, wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.